Hujambo mpenzi mtazamaji, karibu kwenye habari zetu, tukizidi kukupasha na kukuelimisha, ambapo ndo kazi yetu rasmi. Tunakupa habari zinazokita kambi kwa mwendo wa 5G na kwa wakati ufahao. Hivi sasa kuna habari zimekuwa zikienea kwenye mitandao ya kijamii ambapo socialite mwanadada anayefahamika kama Njoki Murira, ambapo wengi wenu wanaweza kuwa hawamjui. Njoki Murira ni socialite mwenye ameeneza umaarufu wake kutoka kwenye mtandao wa TikTok, ambapo mwili wake wengi wakipenda kusema nyasha, ambapo mwili wake ndio umekuwa kitega uchumi rasmi kwake, iwapo anaweza tumia maneno kama hayo. Njoki Murira amepata kuunganisha Wakenya kwenye mtandao wa Telegram, ambapo pia yeye amepata kuzungumzia habari hizo akisema kana kwamba iwapo mnadhani mtapata kuona uchi wake hivi karibuni, msubiri hadi siku ya kufa kwake akiwa akilaza kwenye jeneza au mochwari, siku ya kuoshwa kwake ndo mtapata kuona uchi wake. Tazama habari hii kisha usisahau kushare na marafiki wenzio.
Hi guys. It happened yesterday. Someone DM'd me, these YouTubers, I'm influencers, I'm digital creators. They wanted an interview with me. And I said I'm not flexible for interviews. Because it happened, like even when my account ya TikTok ilikuwa imeenda, waliniita for an interview. I said no. So for me, I don't like interviews for reasons. I won't mention the reasons to why I don't like interviews, but secondly, they told me that they saw some photos zinapostiwa huku everywhere. And I said, that shit happened, I guess, last year. Sijui nani amekuwa kifo. I received a call, sorry. So, I don't know who been photoshopping my face on nude videos zenye sijui, photos actually. And that thing does not even affect me. Okay? I don't know mbona. Mimi, let me tell you guys, if niku trend, nilisha trendishwa na God. Me, I don't do those stuffy, stuffy things. Okay? And if I wanted, ningefungua last year. Kuna hizi pages za OnlyFans, nini ningekuwa nimefungua na nimejiadvertise huko. So I don't know why. Y'all don't know. Luckily, I'm not a person who anatake you away na social media. Mimi I'm rock-hearted. Hakuna kitu inaweza ni slap. But yo, being a TikToker, let me tell you one thing. Kuna TikTokers, we all TikTokers, we go live. Kuna wao huenda live. And then maybe there's someone atakuja kugift and then they will request for those photos ama nini. Si wangekuwa wako na photos zangu, because sometimes gifters wana requesting after they drop big. I just hate nonsense, manze. I don't need to come clarify anything on whatever is going on. Believe what you want to believe. Next time, wacheni kutuma photos, eh? Uploadini videos at least ikue kitu kaa real hivyo. Because y'all, I don't give a shit about whatever you're talking about, manze. Mukimaliza, muache. Juu mi kuji-explain, siwezi kuja kuji-explain. I thought ni photo sijui ya nyonyoz. Kuna mtu alikuwa amepost, nikasema I guess ilimtrigger sana. Nikasema change zikuwe kubwa juu mi sinanga two dots. There was ka photo of black and white kalikuwa kamepostiwa na two dots, tunyonyo tunakaa hivi. Even nikienda shoot lazima wajue measurements za nyonyo zangu. Or you go to my photo shoot, behind the scene ya photo shoot zangu mwelewe. So when I posted that, I guess the guy went, the person who is photoshopping alienda aka photoshop, sijui. Hata sitaki kuziona because nimesikia tu. Actually ni friends wa TikTok wananiambia. Sijui ameona, sijui bill whatever.
Amesema ati nimeunite Kenyans sijui nini. Guys, ngojeni nikufe. Nikienda kuoshwa huko kwa morgue, mkuje mtake videos. At least mtaona chenye mnatafutanga. Okay? As for now, enjoy what you're seeing out there. I won't say it's not me. I won't say it's me. I won't say anything about that. It's just that how content creators ama YouTubers wanani DM ati they want what an interview. I'm never flexible. And for interviews, I'll go interview yenye nitataka na nita request mwenye nataka. But for hizo ati, oh, like when it happened, my account was bananad. Sitaki kusema jina yenyewe, juu TikTok inaangushanga account. So when my account was terminated, sijui for how many weeks, they called me, they DM'd me, oh, blah, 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 blah. Guys, I don't do that. I don't do that. So next time we upload videos, I guess mnataka sana Njoki awe the cup of tea. Our trendishe. I don't do that. Mungu alinipea jina Njoki and staki more than that. Wenye wanataka ni trend, staki more than that. Even I showed my babe, like my man, the photo, the photoshopped, yeah, black and white. Akasema si waniambie niwaletee. He is an American. Akasema si waniambie niwaambie size, washinde wasishinde wakifigure out. Y'all need to stop, man. It's not giving. Okay? It's not giving, manze. It's just that I'm rock-hearted. Jue social media inaweza kufanya kuwe na vidonda za tumbo, the ulcers. Anyways, we all grown-ups, mufanye chenye mnataka. I'm out.